Hii ni picha ambayo imekuwa ikizagaa sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wakiwa wanazungumza mengi sana.
Tumekutana na dada hapa, jezi yake dhahiri wa shahiri, ni shabiki wa Simba na tunahitaji kupata maoni baada ya dakika 90 zimetamatika uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara baada ya Simba kufungwa mabao 2-1 dhidi ya Azam FC.
Unajua, wiki moja iliyopita kulikuwa na story ya ile story ya Maulid Kitenge kurudi Wasafi pamoja na Gerard Mhando ambaye alikuwa mtangazaji wa EFM wameenda Wasafi. Sasa kulikuwa na kama bifu fulani ya Majizo pamoja na Diamond Platnumz.
Goli la Prince Mpumelelo Dube, Prince Dube anaikwamisha Simba kwa goli la pili.
Majizo tunafahamu ni mmiliki wa EFM, lakini Diamond Platnumz ni mmiliki wa
Dada, habari za jioni?
Salama za kwako?
Mimi kwangu namshukuru Mungu.
Wasafi TV pamoja na Wasafi FM.
Anayekutazama hivi sasa anahitaji kukufahamu.
Sasa aliwachukua watangazaji wawili, lakini kwa upande wa Majizo akaandaa tiza moja matata sana
Jina lako unaitwa nani na haya maeneo yanaitwaje kiujumla?
Hamisa, na hapa ni Mtongani.
ambayo ilienda mjini sana, watu wakawa wanaizungumzia, akaenda kumchukua Mchanja ambaye alikuwa Wasafi, akamchukua akampeleka
Mchezo umeutazama Simba dhidi ya Yanga, Simba dhidi ya Azam.
Nimeutazama vizuri.
kwake ambaye ni kwake ambako ni EFM.
Mchezo wa leo ulikuwa 50-50.
Sasa hivi kuna picha ambayo unaiona hiyo ya Diamond Platnumz akiwa kwenye pikipiki, lakini Majizo akiwa kwenye gari.
Makosa tuliofanya yametugharimu, maana tumepata nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia. Kuna nafasi mbili za Chama za wazi, kuna nafasi ya Kibu Denis aloanguka, wenzetu wamepata nafasi wametumia.
Ile klipu ya Majizo, Majizo alikuwa ameendesha pikipiki hiyo hiyo ambayo unaiona hapo, lakini kwenye ile klipu kuna picha, kuna sehemu ambayo Diamond Platnumz anaonekana yuko kwenye
Unadhani eneo gani Azam wameweza kuwatawala hii leo mpaka wao kujikusanyia nafasi ya kwenda fainali?
Azamu leo na imani tu wao wachezaji wao walikuwa na kasi kushinda wa kwetu.
gari kama ambavyo unamuona hapo Majizo amevaa kanzu na nini hivyo.
Wachezaji ambao walikuwa na kasi kwa sababu tulikuwa tukipata mipira mingi ikifika mbele inapotea.
Sasa hii ni picha ambayo inasambaa sana. Sasa watu wanajiuliza kwamba je, ni picha halisia ambayo labda Diamond Platnumz amechukua pikipiki ile ile, kwa sababu kuna taarifa zingine kwamba kuna mtangazaji mwingine ambaye watatu ambaye inasemekana kama sio Oscar Oscar basi ni
Light tungeweza kuzitumia zile nafasi ambazo tulikuwa tukifika mbele mipira inapotea, tungetumia leo hii tungeenda nusu fainali, lakini mwisho wa siku imetugharimu, tumetoka.
Golikipa ALLY SALIM bado anaendelea kufanya makosa yake ya hapa na pale.
Bidazan ambao pia wameacha kazi kule EFM.
Leo Simba amegharimu kwa mara nyingine tena.
So ni picha ambayo inasambaa sana, watu wanajiuliza kwamba ni kweli ile pikipiki amechukua Diamond Platnumz ama vipi?
Neno lako moja kama mwana Msimbazi, una nini cha kumwambia ALLY SALIM?
Hakuna mtu ambaye anafahamu, lakini yamebaki masaa machache tu kutangazwa kwa huyo mtu watatu ambaye amechukuliwa na Diamond Platnumz ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa EFM.
ALLY SALIM ni golikipa mzuri na golikipa wa baadaye wa timu ya taifa. Tunachomuomba tu aendelee kuona makosa yake anayoyafanya, ayafanyie kazi, na imani baadaye tutakuwa na golikipa mzuri sana wa timu ya taifa.
Sasa tusubiri tuone ni nani ambaye
Kwa umri wake
Josh Onyango,
atakuwa amejiunga na Wasafi kati ya Bidazan pamoja na Oscar Oscar.
Joash Onyango ndio hivyo, kuna baadhi ya makosa anafanya, lakini pia anakaa najua, ndio maana baadhi ya mechi anafanya anakosea, kwenye mechi nyingine anakuwa yuko vizuri.
Tufahamu tu kwamba tayari Majizo ameweza kuwaaga wawili hao, yani Oscar Oscar pamoja na Bidazan, amethibitisha kwamba
una nini cha kumwambia Mohamed Dewji?
Mohamed Dewji tunachotaka kumwambia aache propaganda, sawa.
wameacha kazi EFM.
Mpira mchezo wa wazi, dirisha kubwa ndio hilo linakaribia kufunguliwa, afanye usajili mkubwa tuone. Tuna misimu miwili tumepoteza, hakuna tulichochukua. Na sisi wana Simba tunataka mataji. Furaha yetu mashabiki ni mataji, furaha ya wanachama ni mataji, na imani hata furaha yao viongozi ni mataji. Tunachowaomba wafanye usajili wa maana.
Unadhani Mohamed Dewji hivi sasa anakutazama, unadhani unampa ushauri gani, eneo gani anatakiwa yeye aliangalie kwa jicho la tatu?
Yaani mimi ushauri wangu natamani wachezaji wengi sana. Kuna Nyoni, kuna Boko, sawa. Kuna kina hawa Sawadogo, kina Utala. Fanya usajili wa maana.
Ondoke.
Umeona wenzetu wako serious, wamefanya leo hii wanajivunia matunda yao.
Kina nani ambao wako serious?
Yanga wako serious. Misimu miwili umeona wapoje? Tunasema tu nini? Kuna ile ushabiki, lakini ukaenda kiuhalisia wenzetu msimu huu wana usajili mzuri. Tufanye usajili mzuri msimu ujao tufanye vitu vizuri.
Lakini hata nyie misimu minne mlikuwa vizuri, mmeweza kuwaburuza Young Africans.
Sawa, misimu minne ya nyuma, sasa hivi tunaongelea kilichokuwepo. Misimu minne ilikuwa makombe ya nyuma. Hamna mtu anayepiga mahesabu kombe la nyuma, unapiga uchukua uende mbele. Msimu ujao uchukua uende mbele. Ingekuwa hivyo na imani hata makocha asingekuwa wanatimuliwa. Sawa, lakini kocha anawekewa target, mwisho wa siku anatimuliwa. Robertinho ni kocha mzuri, Mo anachotakiwa afanye, akae chini kama vipi aingie sokoni mwenyewe kama alichofanya Azam. Bosi tajiri kaenda mzigoni mwenyewe kafanya usajili, leo unaona matunda ya Azam. Azam msimu huu yuko vizuri. Si umemwona mwenyewe? Yanga mwenyewe akienda uwanjani na Azam wanasumbuka. Afanye tu usajili mzuri, ndo tunachomuomba hicho.
Kocha Robertinho Oliveira, una cha kumdai baada ya Simba kuifikisha hapa ilipo?
Sina cha kumdai, kwanza hakusajili na sina cha kumdai, ila ninachotaka tu Mo Dewji aingie mzigoni afanye usajili wa maana. Kocha ni mzuri, hakuna lingine.
Nani na nani aletwe pale? Nafasi ya ushambuliaji ama nafasi ya kiungo ama nafasi ya defender mabeki?
Nafasi nyingi sana zinahitaji watu. Kwa mfano upande wa Zimbwe, leo hii Zimbwe akiumia anacheza nani?
Yupo Gadiel Michael pale, yupo Jackson Mwanuke.
Gadiel Michael sio wa kumpigia mahesabu sana, fomu yake ipoje? Sawa, haya, akiumia Mzamiru.
Sipo kila sawa dogo.
Sawa dogo, unasema sawa dogo kacheza dakika 20 katolewa. Wewe mwenyewe wewe kama mchambuzi sio mtangazaji, unamwonaje sawa dogo?
Yuko vizuri.
Hapana.
Sikasajiliwa na Simba.
Aache masiara afanye usajili wa maana. Tunachotaka wana Simba ni usajili wa maana basi. Tunataka mataji, tunataka ushindi, tunataka plani yetu msimu huu tulikuwa twende nusu finali kombe la nani la klabu bingwa. Leo hii Wydad katuondoa.
Sema mmeenda nusu kaputi.
Sawa, na sio plani yetu. Plani yetu sisi ilikuwa twende nusu finali, mwisho wa siku tumetolewa, tunaumia, lakini tutafanyaje? Timu ya kwetu tumeipenda wenyewe, lakini sisi tunachoomba viongozi swala hili wanaliona, wafanye usajili wa maana. Sawa, watu achie zile sijui katuletea nani huyo alokuja kwenye uchaguzi, Manzoki sijui nani wanatuletea kwenye uchaguzi.
Hamna propaganda. Sasa Manzoki.
Hatutaki hizo propaganda. Tunachotaka ni usajili wa maana, dirisha kubwa.
Nyie ndio mnaumia.
Sisi ndo tunaumia na sisi ndo tunalipa hela kwenda uwanjani. We piga mahesabu, Nangwanda leo kulikuwa na mashabiki wangapi?
Wengi.
Imejaa full house mpaka watu hawana pa kukaa. Lakini piga mahesabu, kamuulize mshabiki wa Simba katokaje hapa. Sisi tuliokuwa Dar es Salaam tunaumia hivi. Je, wenzetu waliokuwa uwanjani?
Wengine wamekufa.
Watu wanaumia kwa sababu timu kaka, kupenda mpira acha.
Acha.
Sikia tu kwa jirani. Matokeo yanaumiza. Sisi tunachowaomba viongozi wafanye usajili wa maana, kila kitu, dirisha kubwa ndo hilo linakaribiwa kufunguliwa, ligi iko mwishoni, bado hizo mechi tatu sio mbili, wafanye usajili tufurahie na sisi msimu ujao.
Shukrani dada.
Asante kaka.
Umepiga mwingi.
Amina.